Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Heshima na adhama na ukuu na nguvu na uweza tunaleta mbele zako, mfalme wa falme. Tunaleta kwenye kiti chako cha enzi, maana wewe peke yako unastahili. Hapana Mungu mwingine kama wewe, hapana mweza mwingine kama wewe, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Utukufu tunakurudisha wewe. Asante kwa siku ya leo uliyoifanya kwa mkono wako wenye nguvu. Watoto wako na watumishi wako tunasema amen mbele zako. Tuko tayari kupokea kile ambacho unakija kwetu siku ya leo. Tusemeshe katika Roho Mtakatifu. Tazama, tuko tayari kupokea kile ambacho unasema nasi. Fungua masikio yetu ya ndani, e Bwana, tuweze kupokea na maandiko katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi apige kelele kwa Bwana, amen. Kumbuka somo letu linazungumza habari ya maisha ya maombi, tukitumia kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 41, ambapo ndani yake Yesu anatusisitiza kuomba akisema, kesheni muombe msije mkaingia kwenye majaribu au mkaingia majaribuni. Kesheni muombe. Manake tuombe bila kukoma, tuombe bila kuacha, manake tuwe na kiwango kikubwa cha maisha ya maombi. Isaya 62 ule mstari wa 6 na wa 7, nisome hapo tena kwa sababu ya umuhimu wake na unatujengea muhtasari kule tunakokwenda. Anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Hapo anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno kuta liweke kama familia, kwamba ameweka walinzi. Walinzi wamebeba picha ya waombaji, wamebeba picha ya waombaji, ndio anaowaita walinzi. Hilo lilikuwa jambo la kwanza, lakini nikakwambia jambo la pili, Mungu ana utaratibu wa kuinua mtu au watu atakayesimama kama mlinzi ndani ya familia kwa ajili ya kuleta matengenezo. Nami ni ombi langu mbele za Bwana, Mungu anapotafuta mtu atakayesimama kama mlinzi kwenye familia yako aonekane, na huyo mlinzi awe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakitokea mko wawili, mshukuru Mungu. Wakitokea wako watatu wanaoomba maombi ya kiulinzi kwenye familia, mshukuru Mungu. Lakini asikosekane hapa kwenye Ezekieli, Mungu anasema alikosa mtu atakayesimama kama mlinzi, na Mungu atusaidie familia zisikose watu watakaoomba kama walinzi. Jambo la tatu, shetani anapotaka kuishambulia familia huwa anashughulika na misingi inayojenga hiyo familia. Misingi muhimu mitano kwenye familia ambayo tunapoanza kuomba jifunze kuiombea hiyo misingi. Nilikwambia msingi wa kwanza ni msingi wa kiibada, msingi wa kiroho kwenye familia ni msingi muhimu sana ambao shetani asingependa kuona kuna hali nzuri ya kiroho kwenye familia. Lakini msingi mwingine ni hali ya kindoa, kuoa, kuolewa. Hali ya ndoa ikoje ndani ya familia au ndani ya ukoo? Unaweza kukuta kwenye ukoo hali ya ndoa zinafanana, watu wanaoa na kuacha, watu wanaolewa wanarudi nyumbani. Nakuta kwenye familia zingine wadada wanazaa nyumbani kabla ya kwenda kuolewa. Msingi mwingine ni msingi wa kiuchumi, ni msingi muhimu sana kwenye familia, lazima ujifunze kuombea. Lakini msingi mwingine ni msingi wa kielimu. Msingi wa tano ni msingi wa kiafya. Unapoanza kuiombea familia yako kama mlinzi, kumbuka unaiombea. Unapoombea kama mlinzi, unaomba ukiangalia, usisahau kule ulikotoka, kwa sababu kuna kuhusu. Kama ni mama umekuja ukaolewa kwa kina Moshi, wewe umetoka kwa kina Malisa, kule kwa kina Malisa kuna kuhusu, lakini pia huku ulikoolewa pana kuhusu. Kabla haujaoa au hujaolewa, huyo mtu hauna fungamano naye, hauna fungamano naye. Matatizo yake hayawezi kuwa matatizo yako kwa namna yoyote ile, hayawezekani, kwa sababu Hauna fungamano naye la kimwili, lakini pia la kiroho hauna fungamano naye. Lakini unapoamua kuingia kwenye ndoa, kuoana naye, na Biblia inasema watakuwa mwili mmoja, kwa sababu ni mwili mmoja. Kama kuna laana huku ulikolewa, kwa sababu huyo aliyekuoa kwao kuna laana, na wewe unakuwa ni sehemu ya, kwa sababu wewe na yeye ni mwili mmoja. Kama huko ulikooa wana shida, huwa wanaolewa wanaondoka. Jiandae mwanaume, kwa sababu hata huyo uliyemuoa, hata kama ananena kwa lugha, kama msingi umeharibika anaweza karudi. Kwani mtaona watu waliookoka wanatoka kwenye ndoa zao? Hujaona Wakristo wanaondoka kwenye ndoa? Jambo la nne, kiwango cha uponyaji wa kimungu ndani ya familia unategemea kiwango cha maombi ya walinzi wanayoyaomba. Kiwango cha msaada wa Mungu kwenye familia yako kama mlinzi kinategemea kiwango cha maombi unachokiomba. Kumbuka niliwapa mfano, tuliangalia wakati Ibrahim amekutana na Yesu kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura 18, wakati anaenda kuipiga Sodoma na Gomora, Mungu kabla hajaenda alimwambia, anasema nitashuka niangalie kilio chao sambamba na uovu uliokuwa unafanyika. Alafu anasema nitaona, alafu nitajua, nitaona, nitajua. Kiwango cha kilio maana yake kiwango cha maombi versus na kiwango cha uovu kwenye nchi, kwenye familia. Ni vitu vya muhimu sana. Wakati Mungu anakwenda kuipiga sasa Sodoma na Gomora, Ibrahim alianza kuomba. Alichokuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba intervention, Mungu aingilie kati, na akaanza kutumia idadi ya watu wenye haki atakaowakuta kwenye huo mji. Akaanza wakiwa 50, wakiwa 45, wakiwa 40, wakiwa 30, wakiwa 20, wakiwa 10. Halafu akaishia hapo. Nani alimkataza asiendelee kuomba? Akaseme akiwa mmoja. Na Ibrahim alipoacha kuomba, Bwana akaondoka. Kilichomfanya Bwana aondoke si kwa sababu alikuwa na haraka. Ibrahim alimaliza maombi. Alimaliza maombi, akaisha hao watu. Angeendelea kusema, angeendelea kusema, ukikuta mmoja, angeendelea kusema. Kiwango cha maombi unachoomba kama mlinzi, kumbuka toka siku ya Jumapili Mungu alituambia anataka kunyanyua roho za waombaji, roho za waombaji ndani ya kanisa, roho za waombaji ndani ya familia, roho za waombaji ndani ya nchi. Anataka kunyanyua hicho kiwango cha waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapoanza kuombea familia, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza utakaloanza kushughulika nalo, angalia kiwango cha kuabudu na kile kinachoabudiwa ndani ya familia au kwenye familia yenu. Kiwango cha kuabudu, kiwango cha ibada na kile kinachoabudiwa ni vitu viwili vya kuangalia. Angalia kama kwenye huo ukoo au kwenye hiyo familia huwa wanapenda ibada. Ukiona kiwango cha ibada ni kidogo, maana lazima ujue namna ya kuanza kuomba kwa ajili ya kiu ya ibada ndani ya hiyo familia. Kwa hiyo utakapokuwa unaomba au unatazama kile kiwango cha kuabudu na kinachoabudiwa, utakuwa unaangalia vitu vifuatavyo. Omba ili wamjue Mungu aliye hai katika Yesu Kristo. Anza kuomba. Na Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anza kuomba wamjue, anza kuomba wamjue Mungu wa kweli katika Yesu Kristo. Lakini pia anza kuomba wamjue Mungu sawasawa anayeabudiwa, wamjue Mungu sawasawa. Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria kwenye kile kisima cha Yakobo, Yohana 4:22, anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Si kila mtu anayekuja ibadani anaweza kukueleza Mungu ni nani. Huwezi ukaeleza Mungu ni nani kama una uhusiano naye. Huwezi ukaeleza, kwa sababu Mungu si theory. Lazima uwe na mahusiano naye ili uweze kuwaeleza watu wengine huyo Mungu wako.
Kwa hiyo omba wamjue Mungu sawa sawa. Tamani Mungu wako awe Mungu wa watoto wako. Tamani hilo. Kama umepata neema ya kumjua Mungu katika Yesu Kristo, waombe wamjue huyu Mungu wa kweli. Niliwaambia jana, huwa namuulizaga yule mtoto wangu mdogo wa mwisho, namuuliza umeokoka? Namuuliza hilo swali kila wakati, umeokoka? Asiniambie naenda kanisani, nakuuliza umeokoka? Hilo swali namuuliza kila wakati ili anihakikishie kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukiona namuuliza mtoto wako kwamba umeokoka, anasema ndio nini, ujue una kazi ya kufanya. Kwa tamani wamjue Mungu wako, tamani mume wako amjue Mungu wako sawa sawa, tamani. Kwa sababu hebu fikiria ile siku ya mwisho, wao wanaelekea kwenye uzima wa milele, yeye anaelekea jehanamu, halafu anakutazama kwa mbali, anasema mama watoto, mbona ukiniambia sawa sawa, mbona ukuniambia vizuri, mbona ukuniambia? Yule tajiri Yesu alipokuwa anazungumza kwenye Luka ile 19, 16, 19, yule tajiri aliinua macho akatazama kule mbali, akamwona Ibrahim, lakini akamwona na Lazaro, akatamani pale Lazaro alipo ndipo na yeye awe hapo hapo. Akaomba na maji, alikuwa hataki haya maji ya Kilimanjaro, alikuwa anataka maji ya uzima ambaye ni Yesu Kristo, na alikuwa amechelewa, hakukuwa na namna atakavyopata hayo maji. Hayo maji lazima uyapate ukiwa hai duniani, huwezi ukayatafuta ukiwa umekufa, lazima uyatafute ukiwa hai. Fikiria mume wako anakutazama, unaelekea kifuani kwa Yesu, yeye anaenda ngambo nyingine, anakuambia mama fulani, unakumbuka nilikununulia waxi, unakumbuka, unakumbuka, mbona hukuniambia sawa sawa, mbona hukuniambia, mbona hukuniambia? Omba uzao wako wamjue Mungu wa kweli, wamjue Mungu wa kweli, na wala si kwa kupapasa papasa, tumjue hakika, kama yule mwimbaji aliyeimba wimbo akasema, nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Ombea kitu cha namna hiyo ni muhimu sana unapoanza kuiombea familia. Na leo natamani tutakuwa na maombi ya kuomba kama walinzi ambao tunakuwa tayari kuanza kuombea hizi familia. Sikiliza nikwambie, kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Kinachotafutwa ni nguvu ya waombaji, ni nguvu ya waombaji. Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Anachotafuta ni watu watakaoshirikiana naye, kwa sababu Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili awapatie neema. Anatafuta mtu mmoja amvishe roho ya maombi kwa ajili ya familia ili familia ipone. Ndio maana anasema natafuta mtu, natafuta mtu atakayesimama mbele zangu ili nisibomoe familia. Alafu anasema sikuona. Mungu anapotafuta mtu kwenye familia akukuta wewe uko tayari. Jambo jingine jana tunapoangalia habari ya kuabudu na kinachoabudiwa, angalia kama bado kuna madhabahu iliyo hai ambayo inapewa nafasi au inaabudiwa ndani ya familia. Fanya utafiti, kwa sababu kama bado kuna madhabahu inatumikiwa, manake wanaipa sadaka. Kumbuka, uhai wa madhabahu ni sadaka zinazopelekwa kwenye hiyo madhabahu na maombi yanayopelekwa kwenye hiyo madhabahu yanaifanya madhabahu iwe hai na nguvu. Angalia kama kwenye hiyo familia huwa kuna jambo wanalifanya ambalo yamkini wanapokaa pamoja au wakati fulani wa matukio, kama kuna jambo fulani la kiibada wanalifanya lakini lina ukakasi. Kuna mchungaji mmoja tena ni wangu kwetu Dayosisi ya Kaskazini, baba yake alipokufa, yeye ni mchungaji, msiba ukawekwa vizuri kabisa, wachungaji wanakuja kwenye familia kumpa pole. Siku ya mazishi, kama kesho wanazika, usiku wazee wa ukoo. Sasa unajua tunatafuta ng'ombe wa kuchinja, na ng'ombe akaletwa jioni akawekwa pale. Usiku sasa mchungaji amelala, ndo watu wamekuja wengi sana. Wale wazee wa ukoo wakachukua yule ng'ombe wakampeleka mbali kidogo, wakafanya tambiko, wakachinja, wakafanya tambiko la hilo damu, wakamaliza hilo tambiko, alafu wakaleta nyama nyumbani. Unajua mazishi yakaendelea. Baada ya muda, yule mchungaji alikuwa vizuri kiroho, akaanza kuona anapata shida, anapata shida kwenye huduma, kuna vitu anaanza kukwama, kuna vitu anaanza kukwama. Baada ya kuanza kumuuliza Mungu, akampeleka kwenye msiba, akamletea ile picha, akamwambia uliza ile ng'ombe, uliza ile ng'ombe. Akabidi aanze kuwatafuta wale wazee. Ndio wanamwambia tafuta kama kuna vitu vinafanyika bado kwenye familia vyenye ishara za kiibada, lakini vina ukakasi, kwa sababu vitaendelea kuwa kama tambuka. Niliwaambia jana kwenye kitabu cha Waamuzi, Wakati Mungu anamuita Gideon awe mwamuzi juu ya Israeli, tuliangalia jana ile Waamuzi sura ya 6. Mungu alipomtokea Gideon akajitambulisha. Gideon mara ya kwanza akajenga madhabahu, akaita Jehova Shalom, akatoa na sadaka. Alipomaliza kutoa sadaka, usiku huo huo Mungu akamtokea akamwambia, kaivunje madhabahu alionayo baba yako nyumbani kwenu, alafu utakapoivunja unijengee madhabahu kwa taratibu zake. Maanake Gideon alipojenga madhabahu hakuvunja ile madhabahu nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna madhabahu mbili ndani ya familia moja, na huo ugomvi ni hatari sana, ni ugomvi wa miungu. Kwambia kitu kingine ambacho sikuzungumza jana, angalia kama kuna mambo ya kurithi yaliyo mabaya toka vizazi vilivyopita na mpaka leo yanaendelea, ili uangalie namna ya kuyashughulikia. Angalia kama kuna mambo ya kurithi kutoka vizazi vilivyopita ambayo yako mpaka leo, ili uangalie namna unayashughulikiaje. Kitabu cha Matendo sura ya 7 ule mstari wa 51. Angalia kitu ambacho Stefano aliwaambia wale Wayahudi. Anasema hivi, ule mstari wa 51, sura ya 7 mstari wa 51, kitabu cha Matendo, anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ni vivyo hivyo. Unaona anachowaambia? Kumbuka nimekwambia, angalia, unaombea familia sasa. Tazama kama kuna mambo ya kurithi. Pia unapoanza kuomba kama mlinzi, angalia kama kuna tabia za kurithi. Kuna tabia ambazo kupiga wanawake ni kitu cha kawaida, ni kama kuomba maji ya kunywa. Kwa nashangaa na vijana wapo sasa wanaanza kupiga, kumbe ni jambo liko kwenye familia. Unaangalia nena familia moja, ukoo moja, wanaume karibu wote kwenye ukoo wameoa kanisani, lakini wana watoto pembeni wote. Hakuwepo hata mmoja ambaye ana watoto kwenye huo ukoo wote, na watoto wao wanaletwa wakati wa msiba. Kumbuka wewe ni mlinzi, unatakiwa kuomba ndani ya familia ili ujue ninaombaje kama maombi ya kiulinzi, ninaomba kwa namna gani. Sikiliza, hautakiwi kuomba maombi ambayo hayana mikakati. Unatakiwa uombe maombi ya kimkakati. Maombi ya kimkakati na mpango ndiyo yanayoleta matokeo, sio maombi tu ambayo hayana mipango. Una maombi yenye mipango ambayo ukiomba unakwenda kimikakati, yanaleta matokeo chanya kwenye maombi yako. Jambo la pili, ombea hali ya vizazi. Ombea hali ya vizazi kwenye hiyo familia. Hali ya vizazi na ndoa ikoje, au inakuwaje kwenye hiyo familia au kwenye huo ukoo? Ombea. Kwa utakapoombea, anza kukagua hali ya vizazi ikoje, maanake vizazi vinakuja kujaje, watoto wanakuja kwa utaratibu gani kwenye hiyo familia. Ni hali ya lango la kuoa ikoje. Kwa lazima uiombee hali ya kuoa, lango la kuoa na kuolewa kwenye familia ikoje. Watu wao wanachelewa kuoa au hawachelewi kuoa. Kuna hali ya kukataliwa huko, yamkini mahali ulipoolewa au mahali ulipo, uangalie vitu vya namna hiyo, ni muhimu sana, vitatusaidia. Angalia hali ya uyatima na ujane katika hiyo familia. Kuna mahali utakuta wanaume wanakufa wakiwa bado wadogo, hawajafikisha umri mzuri, wanakufa wangali wadogo. Angalia hiyo hali, tafuta kujua ni kwa nini wanakufa katika hali ya namna hiyo. Kile kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5, sura 5 mstari wa 7 anasema hivi: baba zetu walitenda dhambi na hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Unaona, anazungumza habari ya baba kwenye familia, wametenda dhambi hawako, na hiyo dhambi ikaleta shida gani? Angalia mstari wa 2 na wa 4, anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Ni za kwao lakini wanauziwa. Angalia hiyo hali kwenye familia. Inawezekana ni kule ulikotoka au huku uliko, ili uweze kuomba maombi kama mlinzi. Bwana asifiwe.
Nyosha sadaka yako mbele za Bwana. Nyosha sadaka yako. Nyosha sadaka yako. Tutakwenda mbele za Bwana kwa maombi kidogo, nitakuongoza, lakini nitakwambia anza kuomba ukitumia sadaka yako. Anza kuomba ukitumia sadaka yako. Kumbuka tunataka tujiweke wakfu kama walinzi, kama walinzi mbele za Bwana, kama walinzi, kama walinzi. Twende mbele za Bwana. Sema: Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako, nimekusikia jinsi ulivyonisemesha kwa habari ya maombi ya kiulinzi kwenye familia niliyotoka. Ninakushukuru kwa maarifa ulionipa, na mimi niko tayari kusimama kwenye zamu yangu kama mlinzi. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunisemesha, kwa kunisemesha. Ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Omba toba binafsi, omba toba kwa ajili yako binafsi. Omba, jipeleke mbele za Bwana. Omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mungu, wewe ni mtakatifu, ni Mungu mtakatifu. Tunapokusogelea tunaiomba damu yako ya msalaba, ile damu yako ya Kalvari ikatuhesabie haki, si kwa sababu ya matendo yetu, bali kwa sababu ya damu yako. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Tunaomba toba kwa ajili ya maovu yetu, tunaomba toba kwa ajili ya dhambi zetu, kila uovu unaouona mbele zako ambaye Bwana tumekutenda. Inawezekana wengine hatujui, lakini Bwana, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli yako haiko mwetu. Lakini tunapoziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu tena ni wa haki, unaweza ukatusamehe na kutuondolea uovu wote. Bwana, tunasimama mbele zako Bwana kama makuhani waliojiweka wakfu, tukiwa tayari kuanza kuomba kwa ajili ya familia zetu, kule tulikotoka, kule ambako watu wameolewa, kule walikooa. Baba, unatafuta walinzi watakaosimama na kuomba. Unasema umeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, umeweka walinzi juu ya kuta za familia. Unasema watanyamaza usiku wala mchana. Unasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya wala msimwache akae kimya. Oh Baba, nasi tumeamua hatutakaa kimya kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya familia zetu tulikotoka. Wewe wajua uovu wote, wajua hali ya ndoa, wajua hali ya familia, wajua maisha tunayoishi, wajua hali ilivyo kwenye familia zetu. Nasi tumekuja mbele zako kuomba toba katika jina la Yesu. Rabosaka, fuata nami pamoja nami, fuata nami pamoja nami. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninajiweka wakfu kwenye familia yangu, kwenye familia yangu kama mlinzi. Kuanzia leo ulimwengu wa roho unitambue kama mlinzi kwenye hiyo familia, kwenye hiyo familia. Haya, mwambie Bwana kwamba mimi ni mlinzi kwenye hiyo familia. Tamka majina, tamka majina toka ulikoolewa, ulikozaliwa. Kama ni mama umeolewa, tamka kule ulikotoka kwamba mimi ni mlinzi huko. Kumbuka bado una muunganiko na kule hapo ulijiweka wakfu. Mwambie Bwana, mimi kuanzia leo ulimwengu wa roho unitambue kama mlinzi, unitambue kama mlinzi, unitambue kama mlinzi kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya hiyo familia. Kuanzia leo nitambulikane kama mlinzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namwombea kila mmoja anapotoka mahali hapa, neema yako iambatane pamoja naye katika jina lako Yesu. Usimpungukie wala kumwacha moja moja. Amani yako ipitayo fahamu zote iende pamoja naye mpaka nyumbani kwake, mpaka kwenye biashara yake, mpaka kwenye ndoa yake, mpaka kwenye uchumi wake, mpaka kwenye kazi yake, kila eneo la maisha yako. Wewe uliye baraka, wewe uliye baraka yetu Kristo, ulifanyika laana ili tuwe baraka. Uende pamoja na mtoto wako katika jina la Yesu. Nguvu yako itufunike tunapotoka mbele zako, uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu.